Khutbatuna al-yawm tahmilu wasiyatan adhima lihadha ar-rajul as-salih. Hutuba yetu ya leo, ndugu Waislamu, inabeba wasia mzima kwa mtu huyu mwema, baba mlezi ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa nafasi hii na kumchagua, naye ni Luqman al-Hakim. Baada ya kushampa masuhulia adhima, majukumu makubwa ya watoto na familia, Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa ilhamu Luqman al-Hakim namna ya kuwalea watoto wake na kuwawekea wasia. Na wasia wenyewe ambao umekuja katika Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema: wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'adhim. Kumbuka pale Luqman alipomwambia mwanawe, ewe mwanangu, khatabahu bikhitabin, amemhutubia kwa wito, fiha mawadda wa rahma, ya bunayya, ewe mwanangu kipenzi, la tushrik billah. Kwanza alimhadharisha na suala la kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, usimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim. Na mwisho akamuoneshea hasara na ubaya wa shirki kwamba ni dhambi kubwa kabisa. Luqman Hakim hakutosheka na suala hilo la kumhadharisha mtoto wake na shirki, bali aliendelea kumpa mawaidha na akamwamrisha ajikite na ibada. Ya bunayya aqimi ssalah, akamwita tena kwa wito wa mapenzi, ewe mwanangu simamisha swala. Wa amir wa'muru bil ma'ruf, amrisha mema, wanha 'anil munkar, kataza mabaya, wasbir ala ma asabak, vile vile vumilia mwanangu atakayokusibu katika maisha yako ya dunia, inna dhalika min azmi al-umur. Hii ni katika wasaya wa Luqman. Amara libnihi as-salah, kwanza kamwamrisha mtoto wake swala, walmuhafadhatu ala arkaniha wa shurutiha, kwamba mtoto ahifadhi nguzo za swala na sharti zake, yani aswali swala kwa wakati wake, wa da'watihi lilamri bil ma'ruf, na kumtaka amrishe mema, wanahyi 'anil munkar, na ukataza mabaya. Yote hii ni kumjenga mtoto wake katika maisha ambayo ni mazuri ya kujua lengo lake Allah Subhanahu wa Ta'ala alilomuumbia hapa duniani. Wa ma'a dhalika kullihi awsahu bisabr, yote hayo alimuhusia na subra, kwa sababu ibada ya swala, kuamrisha mema, kukataza mabaya yanataka subra. Akamwamrisha awe na subra katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aidan wasabru ala ma'siyati Allah azza wa jalla, vile vile kuwa na subra katika maasi, yani kujiepusha na maasi, aliyakuwa ana subra katika swala hilo. Yote ni kuonesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtaka Nabii Luqman afikishe ujumbe huo. Ya bunayya aqimi ssalah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Wasia wa Nabii Luqman ulihitimisha kwa maelekezo yenye baraka kwa kumwita mtoto wake katika makarim al-akhlaq, awe na tabia njema na adabu nzuri, na vile vile kujiepusha na mambo yaliyokuwa hayana maana. Faqala fi wasiyatihi, akamwambia katika wasia wake, wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha. Wala tusair khaddaka linnas, yani usionyeshe kibri, tabia ya kibri kwa watu, usijionyeshe kwamba wewe ni bora kwa watu ukawapandia watu juu. Anamwambia mtoto wake usijionyeshe, Mwanangu, kuwa mtaratibu kabisa, wala usiwe na kiburi. Wala tamshi fil ardi marahan, usitembee katika mgongo huu wa dunia kwa kujivuna kwa mavuno. Anamkataza, anamfundisha mpaka namna ya kutembea, atembee kwa mwendo gani. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Allah hapendi kila mwenye kujiona na kujifaharisha. Waqsidi fi mashik, unapotembea basi utembee hali ya kuwa uko vizuri, yani utembee kwa hali nzuri kabisa. Waghdudhu min sautik, na sauti yako iweko chini, usifanye fujo hali ya kuwa unatembea au unapoishi na watu, usiwekee watu fujo. Yote anamkataza. Waghdudhu min sautik, ikiwa una maridio au television, basi usipandishe sauti mpaka ikafika wakati ukawakera majirani zako. Yote anamwambia haya mtoto wake katika adabu za kuishi na watu. Inna ankara al-aswat la sautu al-hamir, ikafananishwa kwamba sauti yenye kukera watu na kuleta fujo basi ni sauti ya punda. Ndugu Waislamu, wasia adhima, ni wasia mkubwa kabisa ambao Luqman al-Hakim aliyomwambia mwanawe.